Nimalizie muda wangu kwa kuwakumbusha Watanzania na kuwaeleza Watanzania na wapinzani waweze kumjua vizuri Mheshimiwa Rais Magufuli wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Magufuli ni lulu ya Watanzania. Mheshimiwa Magufuli amejenga heshima ya taifa hili, na ndiyo maana taifa hili liko kwenye kilele cha juu cha kutenda haki machoni mwa Watanzania. Niliwahi kusema kwamba Mheshimiwa Magufuli, watu wa aina hii hawazaliwi kila wakati, na niliwahi kusema watu wa aina hii huwezi kuwapata kila mahala, na ndiyo sababu Mheshimiwa Spika, watu ambao unaweza kuwapata kila mahala ni walevi kama akina Mheshimiwa Mbowe ambao unaweza kuwakuta kwenye grocery, unaweza kuwakuta chako ni chako, lakini mtu kama Magufuli huwezi kumkuta kila mahala.
Taarifa, Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Magufuli ninamfananisha na Mwenge wa Uhuru.
Mheshimiwa Kangi, naona Mheshimiwa Ester Bulaya amesimama.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, tunaheshimu mawazo ya kila mmoja. Lakini Mheshimiwa Spika, trendi ya mjadala unavyoendelea na kutoa lugha za kuudhi dhidi ya kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani, Mheshimiwa Spika, ili halivumiliki. Mheshimiwa Spika, ningeomba kiti chako kimuelekeze Mheshimiwa Kangi na wabunge wengine. Unaweza ukaichamba sana upinzani, lakini attack person sio lugha za kibunge.
Nakushukuru sana, asante sana. Leo muda wetu ni mdogo sana, ndio maana unaona niko strict kidogo na nina orodha kubwa sana.
Mheshimiwa, naomba kiti chako kielekeze.
Nakushukuru. Mimi ninachokiangalia zaidi hapa ni kama mtu amesema uongo. Kwa hiyo kama ndio la muhimu. Kama mtu akisema ukweli, basi ukweli unabaki kuwa ukweli. Mheshimiwa Kangi, nafikiri hiyo ni taarifa yako zaidi.
Mheshimiwa Spika, nashukuru. Habari ya mjini sasa hivi ni kwamba Mbowe alilewa akavunjika mguu, ndio habari ya mjini.